Hatimaye Burundi yakanusha taarifa za kutaka kufanya mapinduzi nchini Rwanda. Serikali ya Burundi imekanusha tuhuma inazoziita potofu na zisizo na msingi zinazodaiwa kuhusishwa na Rais Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye kupitia taarifa ya vyombo vya habari kutoka kwa serikali ya Rwanda ya Januari 22 mwaka 2024. Katika tangazo ambalo lilitolewa na serikali ya Burundi linasema kuwa maneno yake yalitafsiriwa vibaya na watu ambao wanataka kupotosha kuhusu mgogoro uliopo kati ya nchi hizo mbili. Kabla ya tangazo la Burundi, serikali ya Rwanda ilikuwa imetoa tangazo ikilaani matamshi ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambayo yanaweza kubahatisha mgogoro mkubwa kati ya nchi hizo mbili za ukanda wa Afrika ya Mashariki. Katika tangazo hilo, serikali ya Bwana Paul Kagame imesema kuwa Rais Evariste Ndayishimiye anatumia nafasi aliyonayo katika Umoja wa Afrika akiwa yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya kuendeleza vijana na kuimarisha usalama. Rwanda imeifahamisha kuwa haitavumilia mtu yeyote atakayevuruga au kuvuka mstari na kutaka kuidhuru nchi hiyo kwa namna yoyote ile. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye serikali ya Burundi inakanusha tuhuma zinazoziita potofu na zisizo na msingi zinazodaiwa kuhusishwa na Rais Meja General Evariste Ndayishimiye kupitia taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa serikali ya Rwanda ya Januari 22 mwaka 2024. Nchi ya Rwanda yalaani matamshi ya rais wa Burundi. Serikali ya Rwanda imetoa tangazo ikilaani matamshi ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambayo yameweza kusababisha mgogoro mkubwa kati ya nchi hizo mbili za ukanda wa Afrika ya Hilo la serikali Bwana Paul Kagame amesema Rais Evariste anatumia nafasi aliyonayo katika Umoja wa Afrika akiwa yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya kuendeleza vijana na kuimarisha usalama. Nchi ya Rwanda imefahamisha kuwa haitavumilia mtu yeyote atakayevuka mstari na kutaka kuizuru nchi kwa namna yoyote ile. Uhusiano kati ya Burundi na Rwanda umeendelea kuwa mgumu baada ya Burundi kufunga mipaka yake kwa madai ya Rwanda kuwaficha waasi na kuendelea kuwafadhili katika mambo mbalimbali. Ikumbukwe Disemba 23 mwaka jana, watu takriban 20 wakiwemo watoto na wanawake waliuawa katika shambulio ambalo lilitekelezwa na kundi la Red Tabara katika mipaka ya Gatumba karibu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kutoka huko nchini Rwanda. Hatimaye serikali ya Rwanda imetoa tangazo ikilaani matamshi ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambayo yameweza kusababisha mgogoro mkubwa kati ya nchi zote hizo mbili za ukanda wa Afrika ya Mashariki. Sabaya mpokea Paul Makonda. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda amewasili jijini Arusha leo na kupokelewa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa Aloy Thomas Sabaya ambaye pia ni baba mzazi aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Ni taarifa kutoka huko Arusha. Hatimaye katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda amewasili jijini Arusha leo na kupokelewa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Roy Thomas Sabaya ambaye pia ni baba mzazi wa aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Lengai Ole Sabaya.